Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Kama wewe ni mtumishi au ni muumini au unaendesha madhabahu au unaendesha kanisa, huu ni ujumbe ambao ungepaswa ujue, ufahamu kutoka kwa Mungu aliye hai ambaye ni mfalme wa falme. Ukisoma neno la Mungu kutoka Ufunuo 22:12, maandiko yanasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu. Kumlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Lakini anakwambia pia, anasema mimi ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, ni wa kwanza na wa mwisho. Soma pia Ufunuo sura ya 22 mstari wa 7, maandiko anasema, sikiliza, nakuja upesi, nakuja na ujira ili kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Leo Mungu amenionyesha kitu cha ajabu sana. Madhabahu fulani, unaona watu madhabahuni wanafanya vitu vya ajabu, mara wanajisaidia, mara wanafanya kama zinaa, mara wanachezea mwili wa Kristo, mara kuna matusi kanisani. Haya yote kama ni miongoni mwa kitu unachofanya kanisani, wewe ni muumini au ni mtumishi unazini madhabahuni, au wewe ni muumini au ni mtumishi unachezea mwili wa Kristo, unatongoza tongoza, au wewe ni muumini unadharau Kristo kwenye kanisa, unatumia maneno yasiyompendeza Mungu, unafundisha kwa maneno yanayomkufuru Mungu, unaishi maisha yasiyompendeza Mungu na unasimama madhabahuni, au wewe ni mwanakwaya, au wewe ni mzee wa kanisa, mzee wa kanisa anazini na mchungaji, wewe ni mtume au ni mwinjilisti au ni nabii, unazini na waumini, au muumini anazini na wewe. Chochote kile ukifanyacho duniani, Mungu anaona, anaangalia. Kwa hiyo ni onyo kwa makanisa, ni onyo kwa watu wa Mungu, ni onyo kwa watu wanaomtafuta Mungu. Ni majira ya Mungu kuja kulipa kila mtu ujira wake kulingana na mapenzi na matendo yake. Ni kipindi ambacho watu wanapewa mavazi meupe au wengine wananyang'anywa. Ni kipindi ambacho watu wananyang'anywa mataji yao au wengine wanapewa mataji yao. Ni kipindi ambacho ufalme wa Mungu umeanza kusimikwa na kujengeka. Kama upo kwenye kanisa ambalo linafata uchafu, halifati maongozi ya Roho Mtakatifu, ina maana ni majira ya hatari yanayokuja na pigo linaanza kutembea kwenye makanisa ya Mungu. Ni wakati wako wa kushika ulicho nacho. Ni wakati wako wa kurudi kwenye misingi ya neno. Ni wakati wako wa kurudi kwenye misingi ya Roho Mtakatifu. Uongozwe na neno la Mungu, uongozwe na Roho Mtakatifu. Uombe katika Roho Mtakatifu, uombe katika neno. Ni kipindi ambacho si cha kukimbilia miujiza, kwa sababu wengi watapelekwa kwenye masinagogi ya shetani kwa sababu ya kukimbilia kitu fulani na kuacha Mungu. Kumbuka kuna ibada ya sanamu ya vitu. Sisemi vifaa hivi vya kiroho haviwezi vikatumika. Kutumika vinatumika na ni halali, na kwenye Biblia tunaona kwenye Marko sura ile ya 6 mstari wa 11 mpaka 13, Yesu mwenyewe aliwapa wanafunzi mafuta, lakini ibada ya vitu itaweza kukupeleka jehanamu. Mungu pekee ndo anayetakiwa kuabudiwa. Kifaa unapokitumia unakitumia kama kitendea kazi, ila sio ibada. Tunaona reso alizokuwa nazo Paulo alipelekea wagonjwa akapona. Tunaona hata kivuli cha Petro kiliwapita watu wakapona. Tunaona Yesu anatengeneza udongo, anampaka mtu kipofu anaona. Tunaona Naaman anajichovya kwenye mto Jordan. Tunaona Yesu mwenyewe kwa njia ya Musa, fimbo ilifanya mambo makubwa, lakini fimbo ulikuwa huwezi ukaona inaabudiwa kama kitu, maana Mungu anaweza kutenda kwa njia nyingi. Kwa hiyo kisiwepo kitu chochote ambacho ni kitu kianze kuabudiwa, labda mafuta au maji. Hapana, vitumike kama njia ya kurahisisha kazi ya Mungu, lakini si kuvitengeneza kama ibada, maana hizo zote ni ibada za sanamu. Tuiheshimu madhabahu, tumheshimu Kristo ambaye yeye ni mkuu kuliko hekalu. Anza kumsihi Roho Mtakatifu aliye ndani yako, maana yeye ni mkuu kuliko kile ambacho umekiona hapa duniani. Maisha yako Anza kumwamini Mungu, anza kutembea katika utakatifu, acha kudhalilisha madhabahu ya Mungu. Wewe ni mtumishi au wewe ni muumini, amua kubadilika rafiki yangu. Kumbuka upanga wa Kristo uko juu yako. Jeshi la malaika linaweza kufanya chochote muda wote, saa yote. Amua kusimama na ukweli katika mafundisho, simamia ile kweli katika unabii, simamia ile kweli katika neno, ili usije ukafanya kazi bure na ukaja ukaangamia. Nawapenda. God bless you. Ujumbe huu ukufikie, ustafakari na uchukue hatua ili Mungu aweze kusaidia na kuweza kukuepusha na jambo baya ambalo linaweza kukukuta. Kumbuka, Mungu ni moto ulao. Soma kitabu kile cha Waebrania 12 mstari wa 29. Mungu ni nyundo na ni moto. Soma kitabu cha Yeremia 23:29. Mungu anaweza kutambua hata kile cha siri unachokifanya. Soma Waebrania 4:12 mpaka 13. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.